Lakini nataka nikwambie, kama sio kama nilikwenda kama mchungaji, chaji ilishaandaliwa kwa ajili ya mwali aende mahakamani, kwa maana uhai sio mali yake, ni serikali. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi ukaondoa uhai wako kwa namna yoyote ile, hakuna sababu ya kuondoa, hakuna, hakuna. Anaye mwenye mamlaka ya kuondoa uhai ni yule aliyekuwekea uhai, na ataondoa kwa wakati wake na kwa mahali pake na kwa mazingira yake. Kwa hiyo hatuko huru kufanya chochote tunachotaka. Amina. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, sisi ni watumwa wa Mungu, na kwa hiyo tunapaswa kufanya mapenzi ya Mungu na sio kutii tamaa za miili yetu. Ukijaribu kuangalia mazingira ya kifo haya, hii ni tamaa tu, tamaa za miili. Na mimi nataka niseme, nawasikitikia vijana. Loye, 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 loye. Wanawake wako kibao, hata tukiamua kuoa saba saba bado hawaishi. Kamke kamoja tena, sijui rangi yake wala afya yake, kanakuja kanamyumbisha kijana makini mwimba kwaya. Jamani, na vijana, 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 wewe unaona tu kasichana kana kubabaisha. Leo nataka niwaambie vijana wazuri bado hawajazaliwa. Bwana asifiwe. Warembo bado hawajatokea, alafu wa kwako bado hajatokea. Huyo unayemfuata mfuata sio wa kwako, maana muda ule muda haujafika, na Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu na anafanya mambo kwa wakati na kwa mahali pake. Nataka niwaonye vijana waache kucheza na maisha, waache kucheza na tamaa zao. Kwa hiyo tunapozungumza mshahara wa dhambi ni mauti, tunaweza pia kusema mshahara wa dhambi ni kifo. Lakini kuna kifo na mauti. Sasa nataka niwaambie kwamba kuna mauti ya aina mbili. Kuna mauti ya kimwili ambayo yatampata kila mmoja. Hiyo hatuwezi kuogopa, na ndio sababu nilipata shida sana nilipokuwa naandaliwa kuja kuhudumu hapa. Hatuko huru kuondoa maisha yetu. Uhai wa mtu ni mali ya Mungu, na ndio sababu serikali yetu, kuna wakati ni hivi, nafikiri ni mwaka jana, nilipata tukio gumu sana. Nilijikuta saa 4, ilikuwa Jumanne, nikiwa usharikani, napigiwa simu kwamba mwali wangu aliyeko Dar es Salaam amekunywa sumu. Sikiliza hata kwa makini. Sasa anakunywa sumu, anapelekwa hospitalini, lakini ikafikiriwa kwamba sababu ya kunywa sumu ni kijana. Kijana akawekwa ndani. Nilipanda gari usiku, haki ya Mungu, kama sio utumishi wangu kwa Kristo, hiyo kesi haikuwa ndogo. Lakini nilipofika kituo cha polisi, watu wakanisikiliza, wakaniamini, wakanikubali, wakanipa vijana, nikaondoka nao, nikaenda nao nyumbani, kesi ikaisha. Lakini nataka nikwambie, kama sio kama nilikwenda kama mchungaji, chaji ilishaandaliwa kwa ajili ya mwali aende mahakamani, kwa maana uhai sio mali yake, ni serikali. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi ukaondoa uhai wako kwa namna yoyote ile, hakuna sababu ya kuondoa, hakuna, hakuna. Anaye mwenye mamlaka ya kuondoa uhai ni yule aliyekuwekea uhai, na ataondoa kwa wakati wake na kwa mahali pake na kwa mazingira yake. Kwa hiyo hatuko huru kufanya chochote tunachotaka. Amina. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine.
Tamaa za miili yetu. Ukijaribu kuangalia mazingira ya kifo haya, hii ni tamaa tu, tamaa za miili. Na mimi nataka niseme, nawasikitikia vijana. Loye, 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 loye.